Nimeelekezwa kwa huyo balozi. Ilikuwa majira kama saa moja moja hivi, kigiza ilikuwa tayari kimeshaanza kuingia. Nikaelekezwa ilikuwa ni nyuma ya soko. Kwa hiyo nikazunguka nikaenda nikaa nyumba ya kwanza, kuna mti kwa nje. Sasa niliambiwa kwenye huo mti ndio kwa mjumbe. Basi nilipofika pale nikabisha hodi, nikakaribishwa na dada mmoja wa makamo kidogo, japo simkumbuki jina. Basi nilipofika pale nikajitambulisha, nikawadanganya mimi naitwa Boke, nimetokea Magoto, nimekuja kumtafuta mama yangu, lakini nimeshatafuta sana hadi nafika jioni sijafanikiwa kumpata. Kwa hiyo nilikuwa naomba sehemu ya kulala ili kesho niendelee kumtafuta. Basi wakaniambia basi mama hayupo, kapeleka sehemu moja hivi inaitwa Kebalisia, amepeleka nani furu. Kwa hiyo atarudi, na mara nyingi anarudi usiku saa 3 au saa 4. Kwa hiyo wewe karibu. Basi akanikaribisha ndani, nikaingia nikakaa. Nimekaa, wakapika chakula tukala. Basi nilipomaliza kula ndo akawa amekuja huyo mama mwenye mji, nikamsalimia pale. Basi baadaye binti yake akamweleza, akamwambia bwana, huyu kijana, huyu binti anamtafuta mama yake, lakini ametafuta hajafanikiwa kumpata. Sasa nikamsalimia, akaniuliza he, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Boke. Umetokea wapi? Magoto.
Sawa. Sasa mimi kuna kitu umekisema hapo, lakini kwa yule ambaye anatusikiliza leo hii kwa upya wake, basi atakuwa anashangazwa kwamba huyu binti ni vipi. ZABRON kipindi hicho, kama ulifuatilia simulizi ya sehemu ile ya wiki iliyopita, ni kwamba ZABRON alikuwa ametoroka sehemu na alikuwa amevaa gauni, licha ya kwamba yeye ni wa kiume wakati ule. Wa kiume, leo ndo mwanaume, kipindi kile wa kiume. Haya.
Basi
Alikuwa amevaa gauni, kwa hiyo alipofika pale ni kama alikuwa anaonekana tu kama vile kibinti binti fulani hivi.
sawa sawa.
Lakini kumbe yeye ni me. Ikawaje?
Basi akapewa chakula akala, akaniambia mama yako anaitwa nani? Nikamdanganya anaitwa Otego. Otego yeye. Basi kuna mama mmoja anaitwa Otego, nadhani itakuwa ni yeye. Basi wewe asubuhi kukicha mimi nitakupeleka kwake. Nikamwambia basi nitashukuru sana mama yangu. Akasema sema kuna kaumbali kidogo hapa, ila ningekupeleka. Na alikuwa anaishi hapa hapa, ila ameshahama sasa hivi yuko sehemu moja inaitwa Kegonga, ni ng'ambo kidogo ya hapa. Ila kutoka hapa kwenda huko ni kama saa moja tu kwa mguu. Tukaa nikasema sawa. Basi tumekaa, kibatari kaa kimeishiwa mafuta, akasema basi inabidi tukalale. Basi mimi nikaa nimeenda kulala na huyo dada ambaye alinipokea, naye alikuwa na watoto wake wa kike kama watatu hivi. Mmoja tulikuwa tunalingana lingana. Basi tukaingia kulala. Tulivyoingia kulala wakaniambia nivue nguo. Nikaambia mimi sijazoea kulala nguo. Waling'ang'aniza sana lakini nilikataa. Sasa baada ya kukataa yule dada akasema basi lala ili sije kao na chawa hapa afu chawa zianze kutusumbua muda. Nikamwambia hapana, sina chawa. Sasa akasema hamna shida. Basi tukalala. Asubuhi niliamka asubuhi sana na mapema, walikuwa bado wamelala, nikajifanya naenda kukojoa, nikaa nimeondoka. Basi ng'ambo ya pili kulikuwa na barabara, sikumbuki, sijui ilikuwa na lami ile, sijui ilikuwa ni ya vumbi tu.
Kona pale napo tena napo ulitoroka tena ukaondoka tena.
Nikatoroka asubuhi kwa sababu yule mama sasa ameniambia asubuhi atanipeleka kwa yule mama. Alafu mama mimi nilikuwa nimeongea tu kwamba ni mama, kwa hiyo nikajua hata akinipeleka kule mama hata nifahamu.
Utaumbuka tu ukaona.
Kwa hiyo nikaamua kutoroka asubuhi kabla wao hawajaamka. Basi nikashika barabara moja nikaanza kutembea, nikatembea umbali mrefu sana mpaka majira kama ya saa 5 saa 6 hivi nikafika sehemu moja. Yani sasa ile ilikuwa ni senta kubwa kidogo, naweza kusema inaweza kuwa inalingana na Magu. Basi nilipofika pale nikasema sasa hapa nachotakiwa kufanya nitafute kwanza nguo za kiume nivae, alafu nitafute kazi. Sasa kazi yoyote mimi niko tayari kufanya. Basi nakumbuka nilimuuliza jamaa mmoja kwamba hapa sehemu wanaofua nguo ni wapi. Akaniambia mtu hapo huko mbali, lakini mara nyingi watu hapo wanafulia tu nyumbani. Wewe ni mgeni? Nikamwambia ndio. Umetokea wapi? Nikamwambia Nyabikongoli. Basi sawa. Nikaanza sasa kuzurura zurura pale ile majira ya asubuhi, nikazurura sana lakini sikufanikiwa kupata nguo. Saa mida kama saa nikaenda sasa katikati ya mji nikakaa, kulikuwa na senta sana ilikuwa imechangamka, afu na hiyo siku ilikuwa ni siku ya soko. Nikakaa sana pale.
Ikafika majira kama ya saa